Hujambo mwanamichezo, lakini pia mtazamaji wa Mpenja TV. Mimi naitwa Latifa, mwenzangu ni Asha Kabuga nyuma ya kamera hapo, anahakikisha anakuletea vitu vilivyo na mwanana. Ukiangalia unasema hii ni superb. Leo niko wapi? Niko maeneo ya Jangwani hapa katika uwanja huu wa Kaunda ambao kwa kampeni zile za injinia, rais wa klabu ya Young Africans amezungumza kwamba hapa utajengwa uwanja ambao utaingiza jumla ya mashabiki 20,000. Nimefuata nini? Nimemfuata shabiki wa Yanga maarufu kwa jina la Mr. Mwanya Shubaamit. Lakini kabla sijakwenda kuzungumza naye, nikwambie habari nzuri za Mapembe Lokago. Wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Ukiwa na mzigo wako huko China unataka ufike Tanzania, wasiliana na Mapembe Lokago, bila kuwasahau Johnson Traders. Wanauza vifaa bora vya ujenzi kama vile nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nizungumze na Mr. Mwanya. Mr. Mwanya, kwema?
Kwema, mambo vipi?
Mimi niko vizuri, sijui wewe.
Mimi niko poa kabisa.
Mzee wangu, jezi tangu ubingwa. Yaani wewe unabadilisha rangi tu. Yaani ofisini wapi ni jezi za Yanga.
Yani inapendeza, of course, inapendeza. Hii inaruhusiwa kupelekwa sehemu yoyote ile, yani bila shuruba, bila kubuguziwa na mtu yoyote.
Sehemu yote anavalia.
Inapendeza. Mwenyewe unaona inavutia jamani.
Na hapo unaingia nayo ofisini.
Yaani hata ofisini, yani hata kanisani, yani inaruhusiwa kabisa yani.
So, wananchi mnafujo sana. Tuambie, Yanga mchezo unaokuja wanacheza na Azam FC. Kwa msimu uliopita japo ilipata matokeo ya ushindi lakini ilikuwa kwa mbinde sana. Msimu huu nadhani inaweza kuwa rahisi kiasi hicho ukizingatia watakuwa na kocha mpya.
Okay, naomba niliweke wazi hili kwamba sio tu Azam ambaye tunakutana naye, bali timu yoyote ambayo itakutana na Da Young African kwa kipindi hichi chote cha miaka, so kipindi hichi tu cha mwaka huu, no, miaka 10 yote mfululizo. Yaani hakuna mtu ambaye atabaki salama. Azam, na tunajua kabisa kwamba ana migogoro, basi tumemkosa kosa ni 7. Tuko vizuri kabisa, ni kila sehemu, kila idara. Kwa hiyo yani tumemkosa kosa 7. Naongea maneno haya, mimi sio mganga wa kienyeji wala sio mtabiri, lakini najaribu kutizama ubora wa kikosi changu. Azam tumemkosa 7, 7, 7 na hapati chochote.
Hebu wewe unaongelea Azam FC.
Yani clean sheet Azam FC. Yani hapo ni clean sheet, hapati goli lolote. Tumemkosa 7.
Unaongelea Azam FC.
Azam hawa hawa ndio kitu ambacho nakwambia.
Azam FC kuna Kipre pale. Kuna Kipre Junior. Kuna Tape Dinho, watu wazito.
Sasa wote hao ni wa kawaida sana. Labda uelewe kitu kimoja. Young inaweza kawa jina ni lile lile, lakini falsafa na mfumo ni wa ukubwa wa hali ya juu. Ni basi tu hakuna namna ya kucheza na Bayern Munich kwa kipindi hiki, Barcelona, Real Madrid, lakini Yanga ni kubwa kuliko vile ambavyo wewe unadhani.
Yaani kama kungekuwa kuna uwezekano wa kucheza na Bayern Munich?
Tungetoka tu tushiriki tu na kina Bayern Munich, PSG, kina Manchester United, Arsenal, lakini sio hawa wakina
Sema hata hivyo Bayern sasa hivi imepwaya.
Bayern wako vizuri.
Imepwaya.
Kwa sababu Lewandowski katoka ndio unasema imepwa. Au na Bayern wako vizuri sana, wako vizuri sana.
Sawa, tuambie pale pale Azam pale, wewe Mr. Mwanya, mchezaji gani ambaye anakuvutia sana ukiachana na hao wengine ambao tunawafahamu fahamu?
Kwa Azam FC.
Yanga.
Kwa Da Young African. Umesema Azam FC ndio maana.
Yanga.
Okay, kwa Da Young African niwe mkweli kabisa. Zamani kulikuwa kuna ile kasumba kwamba ni fulani, ni fulani, lakini saizi yani ni timu nzima kwa ujumla. Yani ukitizama uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, kwa karibu wote wanacheza katika asilimia ambazo zinawiana. Kwa hiyo nikisema namkubali mchezaji fulani, hapana, nitakuwa ni muongo. Mimi kwa karibu kikosi kizima hata waliopo benchi na wakubali kwa uwezo wao mkubwa sana.
Lazima yupo bwana yule ambaye anasema huyu ni noma.
Yani huyo sasa mimi namvesha tu majukumu kwamba bwana amka chinje chinje kamalize, ambaye ni Mayele. Kwamba kamalize, lakini kifalsafa mimi nazungumzia kifalsafa. Young African kwa ujumla technical wako wote wako fit sana sana.
Hivi mtani unamuona anacheza mechi za kirafiki kwa Asante Kotoko, anacheza mechi za kirafiki anapata tu maushindi, unamuona?
Mtani bwana ni kama tuseme anapiga mabomu Monchwali alafu anajisifu ameua. Akaenda kuchukua sijui wa mamalishe wa kule wapi sijui Somalia, akawakusanya kusanya akawapiga 3 4, anasema yuko vizuri. Anajihangaisha kwa kweli, anajaribu tu kudanganya umma kwamba yuko vizuri, lakini mtani ana hali mbaya na hakuna mtu yoyote ambaye anaujua mpira ashindwe kumtambua mtani yupo katika kipindi gani. Mtani yupo katika kipindi kigumu sana cha maisha. Na cha kumshauri asinifikirie sana mimi namna ambavyo mimi nafanya. Zaidi na zaidi tu awe ni mtu tu wa kujifunza. Kuelekea mechi zake anaangalia mechi zetu namna ambavyo tuna place pass na nini, ili basi anaweza akapata hata draw, hata matokeo ambayo anaweza akaambulia mwenyewe huko.
Yaani mtani na kushinda Geita Gold kachukua magoli 3, Kagera kaja kachukua 2 safi na Mzungu katia goli.
Ukizungumzia mechi ya Geita Gold ni mechi ambayo imejawa na vikorombozo vingi sana, vingi sana. Goli lenyewe la mzungu anafunga katika watu watatu, kipa anampa kabisa. Sasa huwezi ukasema eti kwamba timu iko vizuri kwa mechi za figisu figisu vile.
Kwa Mr. Mwanya alikuwa serious.
Kweli kweli mechi za figisu vile huwezi ukazitem kwamba yes mtani eti ni bora. Hamna, mtani sio bora. Kama ni bora yupo bora kwa vibogoyo wenzake huko.
Kwa hiyo bingwa,
Lakini tunavyokuja kwenye giant teams, mtani kwanza tumeshamtoa. Saizi mtani wetu saizi ni Azam. Saizi Yanga na Azam ndo dabi. Mtani Kolo wataniane huko na kina Geita huko, wakina nani sijui huko Kagera, Kagera Sugar huko ndo timu ndo level zao.
tuambie kwa msimu huu, kwa namna vikosi vilivyo, ushindani wa ligi kuu ulivyo, nafasi ya ubingwa kwa Young Africans ni asilimia ngapi?
Ehe, jamani. Asa 100%. Yaani Yanga bora kwa kutokea kwenye hii dunia ni Yanga hii. Msimu uliopita tulikuwa vibaya lakini tukaweza kuchukua vyote. Msimu ndo tupo vizuri. Mungu ametujalia, tumeanza na ngao hisani, ligi tunachukua, FA tunachukua, na huko tunakwenda kushiriki kwa wakubwa wenzetu, maana wametumisi. CAF wenyewe juzi waliandika message kwamba welcome the Young African, we were bored a lot of years ago. Tunaenda kuchukua tena sasa huko.
Wameposti wapi?
CAF kwenye page yao.
Mr. wameandikaje?
We have missed you, the Young African, a lot of years ago you were not present in CAF.
Mr. Mwanya uko vizuri.
Kwa hiyo tunaenda kuchukua na huko sasa. Huko sasa ndio tukienda kuchukua, ndio tunaenda kushiriki sasa klabu bingwa ya dunia. Klabu bingwa ya dunia sasa huko ndio tunaenda sasa kushiriki na Manchester City kama atatwaa, amini kama UEFA Champions, kama ni ligi ya Copa America kule wakina Atletico Mineiro, sawa, na klabu bingwa pia dunia pia tutachukua. Na ndio hapo sasa kwenye swala la Ballon d'Or tutakuja kumtoa mchezaji bora wa Ballon d'Or, mchezaji bora wa dunia Feisal Salum, mfungaji bora wa dunia Fiston Kalala Mayele. Sijui umeelewa? Najaribu kuongea vitu ambavyo mtu ambaye ana IQ kubwa ndo anaweza akanielewa. Lakini mtu ambaye ana upeo mdogo wa kufikiria tu hapa Mtibwa Sugar, sijui Kagera Sugar, sijui yani Sugar Sugar, sijui umeelewa vizuri, ataishia hapo hapo. Lakini vitu ambavyo mimi naviongea ni vya kifalsafa, vya kimpira zaidi. Yanga ndo inaelekea huko.
Yaani Ballon d'Or pale Feisal, mchezaji bora, Mayele,
Mchezaji bora wa dunia, mchezaji bora wa dunia ni Feisal Salum, Ballon d'Or.
Ballon d'Or.
Alafu mfungaji bora wa dunia Fiston Mayele, kwa sababu ile klabu bingwa wa dunia Fiston Mayele ataenda kufunga goli nyingi kuwashinda wakina Lewandowski, kina Aguero, kina Haaland wote, lazima watatulia tu. Kwa hiyo nazungumzia tunakokuelekea. Kwa hiyo tumeanza ngazi ya taifa, tumekuja ngazi ya Afrika Mashariki, makosafa, masekafa, sijui hayo, tunaenda kwenye ngazi ya Afrika, ndio hiyo tunachukua CAF na klabu bingwa ya Afrika, tunaenda kwenye klabu bingwa dunia. Klabu bingwa CAF sasa akichukua mtu tunaenda klabu bingwa dunia. Sasa klabu bingwa dunia huko sasa nani tunakutitishia?
Yaani hamna kina Manchester United pale, akina Real Madrid.
Hamna kitu kule. Hamna, hao wote ni watu walikuwa wanafanya vizuri zamani. Sasa hizi tunavyozungumzia, sasa hizi timu inayofanya vizuri duniani ni Yanga Africa. Sio kwamba labda ni kwa sababu ni mshabiki wa Yanga, lakini najaribu kuongea kitu ambacho ni ukweli kabisa na ndicho kitu ambacho kipo duniani. Kwani jamani, mbona mambo yanajulikana jamani?
Wanataka wakukere hao.
Nataka kunitibua tu misaizi nyongo. Yanga Africa dunia nzima jamani, dunia nzima.
Sawa, Mr. Mwanya, kabla sijaenda kuagana na wewe, tupe vile vionjo vyako bana. Watazamaji wa Mpenja TV wakutazama.
Eti mtoto wa kiume tunashabikia timu nyingine, ushabikia Yanga. Sasa bora ongezea mtoto wa kike tu. Wao ni tukushone, wao ni tukukamie. Acha hizo bwana, shabikia Yanga bwana, we vipi wewe? Basi hapo watakasirika, watasema eti nimeona ndio, nimewatukana. Nyewe mlisema wenyewe mnataka utani na sisi. Tunawatania kidogo. Alafu sasa, nitaka nisahau kitu kimoja. Mtu akishakuwa mke wako, sawa? Haijalishi ni bonge, haijalishi ni tipwa tipwa, haijalishi ni kimbaombao, haijalishi anadaiwa vikoba. Yaani akishakuja kwako lazima atulie. Kwa hiyo makolo, yaani haijalishi mnakutana vitu gani, mnanenepa, mnakonda, lakini sisi mkishakuja kwetu mechi yoyote lazima mkae. Na safari hii idadi ya goli zitaanzia 4.
Yaani kwenye ligi.
Tumeshachosha. Yaani kwenye sehemu yote tutakapokutana, hata kirafiki, hata sehemu yoyote, yani tutakapokutana, goli zitaanzia 4. Goli zikiwa chini ya 4, mimi goli zikiwa chini ya 4, mimi Mr. Mwanya, mimi Mr. Mwanya, basi mimi niko tayari kuvunja vunja simu. Nisije nikaweka ahadi kubwa hapa.
Mimi nikajua naweka kitu kizito, nilikuwa nasubiri.
Sasa simu yangu iPhone macho mawili, sasa sio kitu kikubwa hicho. Niko tayari kuvunja vunja simu yangu na vunja vunja mbele yenu. Goli zikipungua 4, mechi yote hii ahadi itaishi.
Miaka 10, lakini ndani ya miaka 10 hii. Baada ya miaka 10 ndio ya ahadi tutabadilisha.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, Mr. Mwanya anasemaje? Kama Simba na Yanga wakikutana, Yanga asiposhinda goli 4, afuatwe, avunjiwe simu yake, ivunje vunje, anatumia iPhone macho mawili.
Simu yangu.
Hebu waonyeshe, waonyeshe.
iPhone macho mawili. Nimeacha chaji. Sasa si ahadi inajulikana jamani, sasa simu ipo chaji kula, iPhone hazikai chaji sana.
Nikajua uko nayo. Sawa, tutaenda kuifuata baadaye tuione ili tupate kitu ambacho kiko vizuri. Mimi naitwa Latifa, natumaini utakuwa umeenjoy angalau kwa hii interview fupi ambayo nimefanya na Mr. Mwanya. Mwenzangu ni Asha Kabuga. Kabla sijakwenda kukupa mkono kwa heri, nikwambia habari nzuri za K4S Security. Hawa ni mabingwa wa ulinzi nchini Tanzania. Pia pale Instagram pia wanapatikana kwa jina la K4S Security. Ninao pia Vunja Bei, wanauza na wanasambaza jezi za Simba na timu nyingine. Mbona kama umekasirika?
Sasa vunja bei huyo naye, jezi zimekaa muda wote zimekuja 5. Yaani kama wanajizalilisha.
Sawa, mtazamaji wa Mpenja TV, Mr. Mwanya nikisoma nimsikilize hapa, interview itakuwa masaa mawili na itakuwa ndefu zaidi. Mimi sitaki kuchosha mtazamaji wa Mpenja TV. Sisi tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo, unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure, na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.